Maaskofu wazidi washa moto, wasema kuna watu tayari wamejipa leseni ya kuua. Wakiibuka ambao wako tayari kuuawa basi kitawaka. Wamesema tunapoelekea ni pabaya kuliko tulipotoka kama hatua hazitochukuliwa. Watu wamegawanyika kiitikadi kama taifa, wakati dini na ukabila vilishindwa kutugawa. Wameyataka maridhiano, turudi mezani na tuchore ramani upya. Wamejazia wanasikitishwa kuona kundi dogo serikalini linatumia rasilimali zetu kutunyamazisha. Wanasikitishwa zaidi kuona kwenye majukwaa watu wanaahidiwa shopping list, mkinichagua nitawaletea taa barabarani, lami na kadhalika, na hawajasikia watu wakijinadi kwa kusema nitazuia rushwa, nitatoa haki ya watu kuzungumza, nitawawezesha, nitawapa uhuru wa kujitafutia hiki na kadhalika. Askofu amesema hajasikia kwenye kampeni mgombea akisema atapambana na utekaji ama watu kupotea. Ameuliza, je, itakuwaje miaka ya mbeleni? Hayo sijasema mimi, wamesema maaskofu kupitia kwa Askofu Bagonza wa kanisa la KKKT kwenye mazishi ya Askofu Munga. Tumsikilize kisha niachie komenti yako hapo chini. Mimi ni Princess Kiulio.
Kuwa na mipaka, alikuwa ni mtu ambaye anajihusisha na watu mbalimbali.
Anaondoka wakati ambao kama taifa ni kama tumegawanyika hivi. Kuna mengi na watu wanasema hayo, wanasema kama haki zile ni kama zinapitwa shati. Unatazamaje taifa tulilopo kwa sasa hivi tuliopo? Tuko pazuri, tuko pabaya ama tuko pabaya zaidi?
Mimi naweza kusema yeye, na hili pengine litakwaza watu, ana bahati kuondoka,
Unamaanisha nini?
ana bahati kuondoka kwa sababu kama hazitachukuliwa hatua tunakokwenda ni kubaya zaidi. Kwa hiyo hayo mabaya yakitokea hayatamkuta, yatatukuta sisi tuliobaki.
Neno lako ni kama linatisha. Kwa nini? Umeona nini?
Kuna mambo yasiyo mazuri, yasiyo mazuri. Tumegawanyika, tumegawanyika kiitikadi. Tuliweza kushinda ukabila, ukabila haukutugawa, dini hazijatugawa. Tunakuja kugawanywa na itikadi. Itikadi ndio zimetugawa kama taifa. Hatutaki kusikilizana, hatutaki kushirikiana.
Unazungumzia vya vyama vya siasa
Ndio maanake, ndio maanake
kwamba tuko pabaya kiasi hicho.
ya sana, tuko mabaya.
Tumefikaje hapo?
Mimi nafikiri tumefikaje haisaidii, tunatokaje? Tumefikaje? Tumeshafika. Sasa hata tukijiuliza tumefikaje haisaidii kitu. Tujiulize tunatokaje hapa tulikokwama.
Nikikuuliza hivyo tunatokaje?
Maridhiano, turudi mezani, tuchore ramani upya, ndipo tuweze kusonga mbele.
Lakini kama hoja tuna mgawanyiko wa masuala ya kiitikadi kwa maana ya wanasiasa. Wanasiasa hao wamekaa mezani mara kadhaa na wenyewe wameshindwa kuelewana.
Ni kwa sababu wamekaa wenyewe, hawakutafuta mtu wa tatu katikati. Wanapogombana wawili hawawezi kujiamua wenyewe, lazima uwepo watu ambao wana uwezo wa kuongea na upande huu, wakaongea na upande huu, kisha roho zikakutana na kupatana. Tukalitanguliza taifa kuliko vyama.
Kama nasema wanasiasa ni kundi dogo sana ukilinganisha na Watanzania walio milioni 60.
Yeah.
Kama ni kundi dogo namna hivi ndio limehitilafiana, kwa nini inaonekana ni mgogoro wa kitaifa?
No. Ni mgogoro wa kitaifa kwa sababu lilo kundi dogo linatumia rasilimali zetu kutunyamazisha. Na nimekumbuka nimewahi kusema, nyie huwa mnanifuatilia sana. Katika taifa letu hivi sasa kuna watu ambao wamejipa leseni ya kuua. Yaani hawapati tabu kuua, wako tayari kuua.
Wamejipa leseni.
Ya kuua. Lakini sasa hatujapata watu walio tayari kufa. Siku walio tayari kufa wakipatikana, kama walio tayari kuua walivyo, taifa hili litapata madhara makubwa sana.
Kama sijakuelewa.
Kitu gani hujaelewa? Kuna watu wako tayari kuua, wako tayari kuua, wana leseni ya kuua. Kikanyaga barabarani watakukata miguu, fanya nini, wako tayari. Sasa kinachokosekana ni walio tayari kukatwa miguu. Siku wakipatikana hao, itakuwa tabu sana katika taifa hili.
Tuko kwenye uchaguzi sasa. Kuna chochote umekisikia kutoka kwenye majukwaa ambacho pengine ungetamani kukisikia?
No, no. Wanazungumza vitu vya kawaida. Tangu awamu ya kwanza tumejenga madaraja, tumejenga mashule, tumejenga mahospitali, tumenunua ndege zikachakaa, tukanunua nyingine na kadhalika. Ndio yanayozungumzwa kwenye majukwaa. Sijasikia mtu anakemea rushwa, sijasikia mtu anazungumzia haki ya kukutana, sijasikia mtu akizungumzia habari ya waliopotea wako wapi na tufanye nini, sijasikia.
Unadhani kwa nini?
Sijui wamechagua hivyo, na mimi nimechagua. Ningetamani kusikia values zaidi kuliko shopping list.
Kama ni hivyo, maana yake inawezekana tukawa na miaka 5 migumu zaidi huko mbele, kama kuna mambo ya kitaifa.
Wewe wasema, wewe wasema.
Wewe unatazamaje? Maana yake hao ndio ambao watashika madaraka kwa miaka 5.
Mimi sijui.
Mmoja kati yao.
Wewe unasema, mimi nimekwisha sema, nimemaliza. Sifurahii kusikia shopping list kwenye mikutano. Shopping hii nitaleta hiki, nitawanunulia nini? Ningependa nitawawezesha nyinyi, nitawapa uhuru wa nyinyi kujitafutia hicho. Asante bwana.
Neno lako kwa Tanzania ni lipi?
Turudi mezani.
Kwa Tanzania.
Turudi mezani.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.